Hayo, kwa niaba ya wizara na viongozi ambao nimekuja nao, napenda nichukue fursa hii kutamka rasmi sasa kwamba uzinduzi wa mafunzo haya ya CHW kwa hapa katika chuo cha Pemba School of Health kilichopo Limbani katika wilaya ya Wete nimeyafungua leo rasmi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Asanteni kwa kunisikiliza. Daktari Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi kubwa akiwa kama Mheshimiwa Rais, lakini kwa juhudi kubwa ambazo anazielekeza kwenye Wizara ya Afya katika kuona kwamba wananchi wote wa Zanzibar wanapata huduma bora za afya. Lakini sisi kwa upande wake hatufanyi kazi pamoja na, tunafanya kazi pamoja na mashirika ya afya ya dunia na mengineo. Duniani wanataka kuona kwamba jamii yote inapata huduma za afya ifikapo mwaka 2030. Hayo ni malengo ya shirika la afya duniani na maeneo mengine. Kwa Kiingereza tunasema kwamba kunahitajika kuwa na universal health coverage katika eneo hilo. Na nani wa kuanza kulikamilisha? Tunatamani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuwe ni mfano wa kuigwa kukamilisha utoaji wa huduma bora za afya kwa watu wote. Na ili likamilike, miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Waziri aliahidi wakati alipokuwa anapita kwenye ziara yake kila wilaya, wakati anazungumza na nyinyi, la kwanza alitamani kuona CHV mnatambuliwa. Na azma hiyo ilikamilika siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 2023 pale Maisara. Kweli si kweli? Nashukuru, hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili katika malengo yake alisema lazima tuwasomeshe CHW ili wawe CHW ambao ni weledi. La kusomesha hili hapa linafanywa kazi. Ndivyo? Lakini jumla yenu mlikuwa muko zaidi ya 679 kwa Pemba, lakini mliopata fursa hii kwa upande wa CHW ni 274. Kwa hiyo muangalie kabisa, hiyo ni fursa kwako, si ujanja wako, ni mwenyewe Allah ndiye ambaye kakuandikia wewe uwe miongoni mwa hawa 270 na ngapi? 4. Lakini kwa upande wa nursing assistant mupo wengi kwa siku nyingi, jumla watu 87 ambao tuliwasajili, na kwa ukweli mlishakata tamaa, lakini Mheshimiwa Waziri kalibeba na matumaini kakupeni. Katika matumaini ya awali, jumla ya watu 38 mmeatendi kwenye hii kozi ambayo mkimaliza na nyie mtakuwa katika wale wahudumu wa afya wa ngazi ya jamii. Ndivyo? Sasa wengine kwa sababu ni mafunzo ya miezi 6, maelezo mengi yametoka, lakini ninachokutakeni muwe na mashirikiano. Hapa nyote mmevaa nafasi ya kuwa mugraduate kuwa CHW. Haijalishi umetoka Kisiwa Panza, haijalishi umetoka Fundo, haijalishi umetoka Chake Chake, haijalishi umetoka Kiuyu Mbuyuni, nyote mtakayoihudumikia ni jamii ambayo iko Pemba. Sawa hapo? Lakini na wale wengine wasione kwamba wameachwa. Program zao zipo, zitaendelea kwa mujibu wa mahitaji na upatikanaji wa fedha. Kuweka watu 312 hapa kwa miezi 6, gharama yake sio ndogo. Lakini tunaanza halafu tutaendeleza, kwa sababu nyinyi hamwezi kutosheleza. Wale wataendelea kufanya kazi yao kama kwa mujibu wa maelekezo yaliyokuwa yapo, lakini nyinyi mmepata fursa ya mtapata weledi wa miezi 3 kujifunza kwa kina. Najua mafunzo yenu ni mazito, magumu, lakini lugha itakayotumika ni lugha nyepesi, kwa sababu masomo yenu yako katika system ya module, na kila wiki lazima module imalizike ili uweze kumaliza module kwa mujibu wa masaa yake na mambo mengine. Najua kuna changamoto, lakini bibi huwa anasema kule nyumbani, bibi yangu alikuwa ananiambia, chumia juani ukalie wapi? Kivulini. Mengine hawa ni kina mama walimu, lakini pia kwenye walimu kuna kina baba, na katika watu wenye huruma namba 1 basi na walimu kwa. Sisi sote tumepita mikononi mwa walimu, Na wengine walikuwa walimu, wamefundisha, hatimaye wakaja kukaa huko. Kwa hivyo tunaelewa uchungu na kazi ya ualimu ilivyo, lakini mwalimu ni mlezi. Hali halisi ya jiografia ya Pemba, kila mmoja katika hawa wanaishi Pemba wanaielewa. Ni imani yangu kwa yale ambayo tumeelekeza kwao, mengine watakaa kitako, watajadiliana nayo, lakini muweze kufika pahala. Hii ni commitment, mkataba wako ni wewe na serikali kupitia Wizara ya Afya.